Ni Mhandisi Matthew Mwangomba, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, kwa maana TGDC, kwa Kiingereza inatambulika kama Tanzania Geothermal Development Company Limited. Tupo katika maonyesho haya ya Nane Nane na kama tunavyotambua kwamba uongozi bora ni muhimu sana katika maendeleo yetu endelevu katika kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa sisi kama kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ni muhimu sana ni kuhakikisha kwamba maendeleo haya lazima yanaweza kutokea kupitia nishati ya joto ardhi. Sasa ili tuweze kwenda mbele, yani TGDC ambayo ni kampuni tanzu ya TANESCO tumehakikisha kuja kuwahabarisha wananchi hapa ili kuonyesha kwamba viongozi ambao wanaanza katika safu ya chini wanakuwa ni sehemu ya maendeleo endelevu. Dunia sasa hivi imekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hayo mabadiliko ya tabia nchi lazima tuhakikishe kwamba sisi kama tumepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, tuweze kuhakikisha kuwashirikiana na hao viongozi. Kama kauli mbiu ambayo inasema chagua viongozi bora wa serikali za mtaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ili uweze kupata joto ardhi, lazima uweze kupata, ili uweze kupata joto ardhi, lazima utaitumia katika kilimo, lazima utaitumia katika mifugo na uvuvi. Sasa tumebahatika, nchi yetu imepitiwa na bonde la ufa la mashariki na magharibi, na mikoa 16 takribani imepitiwa na hizi viashiria vya joto ardhi Tanzania. Hivyo basi tumejipanga kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kuu ili viongozi wa serikali za mitaa tuweze kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika kuhakikisha maendeleo haya yanafikiwa. Unapokuwa na kilimo, unaweza ukatumia katika kukaushia mazao, unaweza kuhakikisha kwamba thamani ya mazao inaongezeka. Lakini katika mifugo pia ni kwamba tunaitumia joto ardhi katika mifugo na katika uvuvi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo kama ya tunaita fish pond, kwa maana ya ufugaji wa samaki kwa muda mfupi sana. Sasa TGDC ni kampuni tanzu ya TANESCO na inamilikiwa 100%. Kampuni hii dhima yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaivuna ile nishati ya joto ardhi ambayo ipo katika eneo letu hili muhimu kabisa. Na sasa hivi tuna takribani megawatt 5,000 ambazo tupo katika hatua mbalimbali kuhakikisha tunaivuna na megawatt 15,000 za joto. Sasa katika megawatt 15,000 za joto ni hapo sasa ni kwamba utatumia hilo katika swala zima la uvuvi, katika swala zima la kilimo na katika mambo mbalimbali.
Mimi naitwa Arif Kimani, ni mjiokemia mwandamizi kutoka TGDC, Tanzania Geothermal Development Company, kwa maana ya kampuni ya uendelezaji wa nishati ya joto ardhi Tanzania, ambayo ni kampuni tanzu ya TANESCO yenye mamlaka ya kuendeleza vyanzo vyote vya nishati ya joto ardhi Tanzania kwa ajili ya kuzalisha umeme na matumizi mengineyo. Hasa hasa kwa maonyesho haya ya Nane Nane, TGDC ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo au kwenye uendelezaji wa katika mnyororo wa thamani wa mazao na ya uvuvi, kilimo na mifugo kwa ujumla wake. Kwa mfano, unaweza ukatumia maji moto yaliyotoka kwenye kinu cha kuzalisha umeme yaliyobaki, badala ya kuyarudisha ardhini yaende yakapikwe tena yakachemshwe tena na miamba. Haya maji moto unaweza ukatumia lile joto kukaushia mazao kama tumbaku, kokoa, chai, kahawa na mengineyo, ambayo yakikaushwa kwa njia za kawaida za asili yanaweza yakakosa ubora au yakapata uvundo ambao unakuja kuwa ni vyanzo vya magonjwa yasiyoambukiza kama kansa. Kwa hiyo kwa mkulima inamuepushia kwanza mlolongo kusubiri muda mrefu mazao yake yakauke, lakini pia inaongeza ubora wa mazao yanayozalishwa au yanayokaushwa kutokana na njia hiyo. Na bahati nzuri nishati hii ya maji moto inatumika sana sana kwenye maeneo husika ya mradi. Haya maji hayawezi kusafirishwa umbali mrefu yakatumike mkoa mwingine au wilaya nyingine kwa sababu yatafika yamepoa. Sayansi inakataa. Kwa hiyo mostly wanaofaidika ni wananchi wanaokaa eneo husika. Kwa hiyo ni eneo hilo husika lenye mradi, tutaangalia ni zao lipi linaweza likakaushwa kwa kutumia joto hili linalotokana na kinu cha joto ardhi. Lakini pia tunaweza tukafanya ufugaji na ukaushaji wa samaki. Samaki ni mnyama mwenye damu baridi, kwa hiyo ukimwekea maji ambayo joto lake limeongezeka kidogo, Uwezo wa kumeng'enya chakula kwenye mwili wake unakuwa mkubwa, kwa hiyo anakuwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo samaki ambaye alitakiwa avunwe baada ya miezi 6 anaweza kavunwa baada ya miezi 4. Pia ubora wake utakuwa ni mkubwa kwa sababu atakuwa amefugwa kitaalamu. Kwa hiyo inaleta tija kwenye uvuvi.